Cha JKT Queens tunapenda kusema ya kwamba tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameweza kutusafirisha na kutufikisha salama katika jiji la Nairobi. Tumesafiri kutoka mji wa Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, ambapo tumekuwa tukiweka kambi yetu hapo kwa ajili ya maandalizi ya mashindano haya ya CECAFA ambayo yamepangwa kuanza tarehe 4 ya mwezi huu wa 9 2025 hapa jijini Nairobi. Tunamshukuru Mungu kwamba sote tuko salama, wachezaji wetu wote wana afya njema, viongozi, benchi la ufundi, wote tuliosafiri tumesafiri salama na tumefika salama na tuna afya njema. Kikubwa tu ni waahidi wa Tanzania ya kwamba tumefika hapa na tayari matayarisho, maandalizi kwa ajili ya mashindano haya kwetu sisi JKT Queens tumeanza mapema. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunafanya vyema katika mashindano haya. Mashindano yatafunguliwa rasmi tarehe 4 ya mwezi huu wa 9 2025 katika jiji hili la Nairobi, yakishirikisha mabingwa wa soka wanawake katika nchi 9 ambazo zitashiriki katika mashindano haya. Timu hizi zimegawanywa katika makundi matatu. Sisi JKT Queens tukiwa katika kundi C pamoja na JKU ya Zanzibar na Yei Joint Stars ya Sudani Kusini. Na sisi tutaanza kupeperusha karata yetu kuelekea ubingwa siku ya tarehe 5 tukipambana na JKU kutoka visiwa vya Zanzibar. Kikubwa tu tuwaombe Watanzania waendelee kutuombea, waendelee kututakia heri, waendelee kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba tunaleta heshima ya soka la wanawake Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, lakini Afrika kwa ujumla, kwa sababu tutakapokuwa mabingwa wa CECAFA tayari tunayo nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo Afrika wataijua JKT Queens, japo tayari wanaijua kwa sababu tumeshiriki mashindano hayo, lakini tutakuwa tunaendelea kulitangaza taifa kwa mafanikio makubwa katika soka la wanawake. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja Watanzania. JKT Queens ni timu ya Watanzania. Kumbuka inaundwa na Watanzania watupu, wanalipigania taifa, wanalitangaza taifa. Kwa hiyo shime shime Watanzania, tuungane tuiombee JKT Tanzania, JKT Queens. Uwezo ni mkubwa, tumejipanga, tumejiandaa. Kikubwa ni dua na maombi yenu Watanzania kuhakikisha kwamba tunafikia malengo na hatimaye mashindano yatakapokuwa yanakamilika, basi tuweze kutwishwa, tuweze kuvishwa taji la ubingwa wa mashindano yenyewe. Mungu ibariki JKT Tanzania. Mungu ibariki JKT Queens. Mungu ibariki Tanzania.